Mchakato wa kumuidhinisha Anne Kananu Mwenda kama naibu gavana wa Nairobi bado utaendelea kama ilivyopangwa. Haya yanajiri siku moja tu baada ya wandani wa naibu wa rais William Ruto kutilia shaka mchakato huo ambao huenda ukabatilisha uchaguzi mdogo wa Nairobi na Kananu kuwa gavana. Mwangi Maina na taarifa hiyo kikamilifu.
Watu wa Kayole hamjambo? Kayole Moriega.
Semi za naibu rais William Ruto hapo jana katika eneo la Kayole zimeonekana kuwaghadhabisha baadhi ya viongozi katika bunge la kaunti ya Nairobi. Ruto alisema kuwa Nairobi haiko tayari kumpokea gavana aliyeteuliwa mahakamani. Semi hizi zikionekana kumlenga Anne Kananu Mwenda ambaye aliteuliwa na aliyekuwa gavana Mike Sonko kuwa naibu gavana.
Munataka gavana ambaye amechaguliwa kotini ama munataka kuchagua wenyewe? Munataka kuchagua wenyewe? Kuna watu ati wanataka kupanga njama ati waweke gavana wakitumia kotini. Sisi tunataka kuambia wale wanazunguka makotini wakitaka kuchagua gavana kule kotini, watu wa Nairobi wako na uwezo wa kuchagua gavana mwingine.
Kwambia alikuwa nominated na mwenye aliyemnominate ashamkataa, anasema nilicancel hiyo nomination. Huyu mama anaitwa Anna or Anne Kananu, whatever her name is. Namuomba tu huyo mama ajiheshimu, aseme hata hii vita ya governor sitaki. Kwa ajili, wacha nikwambie Ann, ile maombi watu wa Nairobi wanaomba ni maombi ina uchungu. Nairobi tumefika boiling point. Tunataka kiongozi ambao atatuokoa.
Baada ya kesi iliyopinga kupigwa msasa kwa Kananu kuondolewa, bunge la kaunti limeanza mchakato huo, huku wanasiasa wa tangatanga wakikerwa na hatua hii. Naibu spika wa bunge la Nairobi Geoffrey Majiwa akisema kuwa hawajapokea barua yoyote inayoonyesha kuwa Sonko alibatilisha uamuzi wake wa kumteua Kananu.
I am not aware of any withdrawal because up to when he was impeached, we did not see any letter. Any communication from him after impeachment to us is immaterial.
Tutachagua gavana wa Hustler. Hebu nione wanasema tutachagua gavana.
Kadhalika, Majiwa amekejeli semi za Ruto ambazo anahofia huenda zikawachochea baadhi ya wawakilishi wadi kususia mchakato wa kumpiga msasa Kananu.
County Assembly ina jukumu yake ya kufanya kisheria na hatuhitaji kuambiwa lolote barabarani. Kuna njia ambazo zimewekwa katika mujibu wa sheria ambayo kama kuna jambo wanafaa kuwasiliana na sisi, kuna namna ya kuwasiliana na sisi, lakini sio kwa barabara.
Majiwa amesisitiza kuwa zoezi la kumuidhinisha Kananu litaendelea bila ushawishi wowote kutoka kwa wanasiasa, akisema kuwa bunge ni huru na halifuati masharti kutoka kwa wanasiasa au mikutano ya kisiasa. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.